Tunacheza namna hiyo.
Kumtolea Mungu sadaka kwa ajili ya kukufisha usione uovu. Ni wingu la Bwana lipo. Wako wengi wamekufa katikati ya wiki wakiwa ni watu maarufu sana kwenye kazi zao, lakini Bwana amekuachilia wewe mpaka sasa. Njia ile unayopita wengine wamepotea. Raba saka liko inama. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe umekuwa salama ni kwa sababu ya nguvu yako au ufundi. Unaendesha njia hiyo, gari wenzio wamekufa. Rokosi. Mungu asante, asante Baba. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu.
Sura ile ya 11 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4 mpaka wa 10. Kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya kwanza, kitabu cha Hesabu sura ya kwanza, no, sura ya 11, samani. Kitabu cha Hesabu sura ya 11.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la kwanza linapatikana katika kitabu cha Hesabu 11 mstari wa 4 mpaka wa 10. Hesabu 11 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 10. Katika utatu taanza kusoma. Maneno ya Mungu yanasema, kisha mkutano wa wafuasi walikuwa kati yao, wakashika na tamaa wana wa Israeli, nao wakalia tena wakasema, ni nani atakayetupa nyuma tule? Twakumbuka samaki tuliokula huku Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Na hiyo mana ilikuwa mfano wa chembe za mtama, na kuonekana kwake kulikuwa kama kuonekana kwake bedora. Watu wakazunguka zunguka na kukusanya, kisha wakasaga kwa mawe ya kusagia au kuitwanga katika vino, kisha wakaitokosa nyunguni na kuandaa mikate, na tamu yake ilikuwa kama tamu ya mafuta mapya. Umande ulipoangukia marago wakati wa usiku, hiyo mana ilianguka pamoja nao. Basi Musa akawasikia watu wakilia katika jamaa zao zote, kila mtu mlangoni pa hema yake, na hasira za Bwana zikawaka sana. Musa naye akakasirika. Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyowazaa hata ikawa wewe kuniambia haya? Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mungu yanakomea hapo.
Vita zote za Bwana, nasi tumeshinda. Tumepigana vita zote za Bwana, nasi tumeshinda. Hakika.
Changamka na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua. Hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Na hili ndilo somo la pili.
Mungu mmoja peke yake, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, aliyeviumba vitu vyote, naye mwenyewe aliupatanisha ulimwengu katika Kristo. Na mwamini Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuchagua sisi katika yeye kabla ya kuumbwa ulimwengu, aliyetukomboa katika nguvu za giza na ametusimamisha katika ufalme wa mwana wake mpendwa, aliyetubariki katika Kristo na baraka zote za kiroho, ndiye aliyetuunganisha katika umoja wa urithi wa watakatifu katika nuru. Ndiye toka zamani alituchagua katika Yesu Kristo kuwa watoto wake mwenyewe kwa upendo na nia yake, kwa heshima ya utukufu wa neema yake aliyoitoa kwetu katika mpendo wake. Na mwamini mwana wa Mungu, kwa ajili yake vitu vyote vipo nasi ndani yake. Naye alikuwa mtu akakaa pamoja nasi, akalitoa umbo la mtumishi, Yesu wa Nazareti, mwana wa Adamu. Alijaribiwa katika mambo yote kama sisi, lakini bila dhambi. Aliyasema yale aliyoyajua na aliyashuhudia yale aliyoyaona. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa msalabani, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Huyu ndiye Bwana wangu aliyeniokoa mimi mtu mpotevu, ameninunua na kunitoa katika dhambi na katika mauti na katika nguvu za Shetani. Si kwa dhahabu wala kwa fedha, bali kwa damu yake takatifu yenye thamani, na kuteswa kwake pasipo hatia na kufa kwake, ili mimi niwe mtu wake milele na kukaa chini yake katika ufalme wake, na kumtumikia katika utakatifu wa milele pasipokosa na katika furaha, kama yeye alivyofufuka katika wafu na yu hai na anamiliki leo na hata milele. Na mwamini Roho Mtakatifu aliyetoka kwa Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyemtuma baada ya kuondoka kwake, ili awe mfariji wetu na akae pamoja nasi hata milele, ili atusaidie katika udhaifu wetu na atuombee na ombi lisiloweza kusemwa, ili ashuhudie pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu wana wa Mungu. Atufundishe kulia Aba, yani Baba, ili aitengeneze miili yetu iwe hekalu lake takatifu, ili afanye ndani yetu mapenzi ya Mungu na kugawa vipaji vyote kwa wote kama apendavyo. Utukufu kwa Mungu katika kanisa lililo katika Kristo Yesu, kanisa moja takatifu la Kikristo ulimwenguni popote, mmoja wa watakatifu siku zote hata milele. Amen. Naomba.
Mungu alipomuumba mwanadamu akamuweka Edeni, akayatoa maagizo kuhusu ile Edeni: usiutumie.
Mbali nao, akamfuata mwanamke ndani ya akili zake, akamwambia kuna shida kwenye mti wa katikati, wewe utumie utafanana na Mungu. Mungu alipomuumba mwanadamu akamuweka Edeni, akayatoa maagizo kuhusu ile Edeni, usiutumie ule mti uliopo katikati, bali yote uitumie vizuri. Lakini nyoka ambaye ni Shetani hakucheza mbali nao, akamfuata mwanamke ndani ya akili zake, akamwambia kuna shida kwenye mti wa katikati, wewe utumie utafanana na Mungu. Basi Eva akaingiliwa ndani ya akili zake, ikawa imewalemea yeye pamoja na mume wake, wakautumia ule mti, wakamtenda Mungu dhambi, wakafukuzwa ndani ya ile Edeni. Basi Eva akaingiliwa ndani ya akili zake, ikawa imewalemea yeye pamoja na mume wake, wakautumia ule mti, wakamtenda Mungu dhambi, wakafukuzwa ndani ya ile Edeni. Heri aliyesamehewa dhambi moyoni mwake, heri aliyesitiriwa makosa yake moyoni mwake. Baba Mungu atamuonyesha njia ya kwenda mbinguni, na jicho lake litakuwa juu yake. Tukumbuke kuomba msamaha kwa makosa tutendayo, tusisubiri kukumbushwa na vitisho vya dunia. Tuyachunge maisha yetu tunayoishi duniani, tukaurithi ule uzima wa milele. Heri aliyesamehewa dhambi moyoni mwake, heri aliyesitiriwa makosa yake moyoni mwake. Baba Mungu atamuonyesha njia ya kwenda mbinguni, na jicho lake litakuwa juu yake. Tukumbuke kuomba msamaha kwa makosa tutendayo, tusisubiri kukumbushwa na vitisho vya dunia. Tuyachunge maisha yetu tunayoishi duniani, tukaurithi ule uzima wa milele. Mji umeandaliwa tayari kwangu kuishi, wale wote wenye dhambi hawawezi kuishi. Tuyachunge maisha yetu tunayoishi duniani, tukaurithi ule uzima wa milele. Mji umeandaliwa tayari kwangu kuishi, wale wote wenye dhambi hawawezi kuishi. Tuyachunge maisha yetu tunayoishi duniani, tukaurithi ule uzima wa milele. Mji umeandaliwa tayari kwangu kuishi, wale wote wenye dhambi hawawezi kuishi. Tuyachunge maisha yetu tunayoishi duniani, tukaurithi ule uzima wa milele.
This is your offering. And that joins us. And I'm very happy.
Sema ninayo furaha kubwa sana kuwepo. Anasema ninayo furaha sana kuwepo hapa na kwa ajili ya wimbo huu ambao nasema walikuwa naimba, unaleta matumaini ndani yao na kwa ajili ya matumaini, kwa ajili ya uso wa Mungu hapo baadaye. Asante sana.
And maybe you will want to know what we are doing. So we have a great mixture of people. Eva is working as a religious teacher in the school. So she is educating school children that they know more about Jesus Christ, about God, and the other religions we teach as well. So that is her task.
Eva ni mwalimu wa shule kwa watoto wadogo, anafundisha neno la Mungu ili waweze kuelewa neno la Mungu kwa undani zaidi. Ndio kazi yake.
Maya, she is working at the head office. She is responsible for the diaconical work in the Church of St. Gallen. So you are about the same.
Anasema kwamba Maya yeye anafanya kazi katika ofisi kuu kwa ajili pale St. Gallen katika huduma ya udiakonia kama sisi tunavyofanya hapa.
And Caroline, she is also in one part of our diaconical work. She is responsible for work with the handicapped.
Anasema Caroline naye anafanya kazi katika kazi ya udiakonia, lakini kituo kingine, lakini anafanya kazi ya kuna watu wenye ulemavu wa viungo.
And I'm, yeah, okay. And I, as you see, I'm a pastor.
Anaitwa yeye ni mchungaji kama mnavyoona amevaa alama ya kichungaji.
But I'm not in a congregation anymore. I'm also professor of biblical studies, and so I'm teaching that people learn more about God and the Bible for religious education and for pastors at some other place as well. Yeah.
Anasema kwa muda huu hajawa kwenye ushirika, lakini yeye ni tuseme mkufunzi, anafundisha wanafunzi mbalimbali kwenye chuo kwa ajili ya neno la Mungu zaidi kulijua Mungu.
So,
Au tukisema ni professor.
yeah, it's a professor, yeah.
Yes. Yeah, I know.
But you can call me Fischer.
Yeah,
Okay.
okay, it's okay, yeah.
That's fine. All right, okay.
Ndio, hawa ni wageni wetu ambao wamekuja kutembelea hapa ushirika wa Iyunga kwa sababu wanajua kwamba hapa mnafanya kazi za udiakonia. Baadaye tutakuwa na kamati ya udiakonia pia waweze kujifunza ni nini mnafanya, lakini pia sio hawa tu waliokuja, wamegawana, wengine wako pale mbele.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Mungu wa neema wa baraka aliyekupa uzima na afya ukawepo katika hema hii. Bwana Yesu asifiwe. Niwe na neno la asante kutoka kwa Mungu wa mbingu na nchi, anayestahili heshima, anayestahili kuinuliwa. Haikuwa jambo jepesi wala rahisi kuweko mahali hapa, lakini tunauona mkono wa Mungu na wema wa Mungu umetuwezesha kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, niwe na neno la asante kwa baba mchungaji mwenyeji kwa ajili ya kupokea ombi letu na utayari wa kutukaribisha kuweko mahali hapa. Baba mchungaji, tunakushukuru pamoja na baraza lako pamoja na ushirika mzima. Tunasema asante kwa Mungu kwa ajili ya upendo wenu. Jambo la tatu, tunashukuru kwa ajili ya kutupokea, kutukarimu, kututunza. Jambo la nne, nilete salamu kutoka kwa baba mchungaji kutoka ushirika wa Chaki. Ametuma salamu nyingi. Alistahili kuongozana na kundi hili kwaya ya kati kutoka ushirika wa Chaki, lakini kwa sababu ambazo zilizurika zilikuwa juu ya uwezo wake, zilimbana akashindwa kufika, akanipa nafasi ya kuongozana na kundi hili ninayosema mbele yenu.
Ni katibu wa uwakili katika ushirika wa Chake. Bwana Yesu asifiwe. Tunambariki Mungu wa neema ndani ya yote aliyoyafanya. Tusipoteze muda, tuingie kwenye somo letu la siku ya leo. Naomba tuangalie neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 42 mstari wa 10 na wa 11. Tutakuwa na vitabu viwili, Zaburi 42 mstari wa 10 hadi 11, kitabu cha pili Zaburi hiyo hiyo sura ya 24 mstari wa kwanza. Na watangulia kusoma kama maandiko jinsi yalivyoandikwa. Watesi wangu hunitukana kwa mishari ya kuniponda mifupa yangu, pindi waniambiapo mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Nafasi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Mtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Zaburi 24 mstari wa kwanza, maneno ya Mungu yanasema hivi: nchi na vyote, nchi na vilivyomo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Narudia maneno hayo. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Tuombe. Ninalibariki jina lako takatifu, mfalme wa neema, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye nguvu. Siku nyingine tumaini, mfalme wa neema, uliotupa kibali na nafasi tena kuwepo imani mwako Jehova, kama jinsi ulivyosema, nikaribieni nami nitawakaribia. Hakika Bwana, agizo lako limetimia masikioni mwa watoto wako Bwana, kukaribia katika hema hii Bwana, si akili zao, si agizo la kwao, ni agizo la kwao, mfalme wa mbingu na nchi, uliosema nikaribieni nami nitawakaribia. Hakika Baba, tumekaribia katika hema hii, hakuna tunachokitafuta, hakuna tulichokijia Bwana. Tunaitafuta neema yako, tunaitafuta neema ya kwako Bwana, tunatafuta uso wa kwako, tunatafuta baraka ya kwako Bwana. Bwana wa neema na wa pekee, nina neno la asante Bwana kwa ajili ya mama huyu na baba huyu Bwana, na kijana huyu mfalme wa mbingu na binti ya Bwana uliyemleta katika hema hii na katika madhabahu Bwana, akutane na wewe. Najua Bwana wa mbingu hakuna anachokitafuta, hajakuja kumtafuta mchungaji wala wazee wa kanisa wala nyimbo zinazoimbwa Bwana. Kama ni hivyo ambavyo vimejaa ndani ya huyo mwanadamu Bwana, kuna chochote kitakachosimama, maana mwanadamu ni wa kupita. Mchungaji anapita, kwaya zinapita, uko Emanueli peke yako uliyefanya mbingu na nchi, ambao hujawahi kupita enzi na enzi. Bwana, habari zako zinaenea, habari zako zinahubiriwa, na uwezo wako bado unasimama katika jina la Yesu. Baba, naachilia damu yako ya Pasaka ikanene mema e Bwana, kwa ajili ya maneno tuliyoyasoma katika siku ya leo Bwana, ikawe ni afya kwetu, ikawe ni uzima kwetu, kwa kadiri ya neema uliyotupa kuwepo imani mwako Baba, tukaribie. Ee Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, msaada wa karibu, katufunulia makusudi na mapenzi ya kwako kwa ajili neno. Makutano tuseme amen. Makutano tuseme amen. Kanisa tuseme amen. Haleluya. Tunamshukuru Mungu wa neema na baraka aliyotupa masaa na majira ya kuwepo katika hema hii. Nimesoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Zaburi. Mtunzi wa maandiko haya anasema, watesi wangu wananitukana kwa mishari ya
Na moyo wangu umeinama kwa sababu ya watesi walionizunguka, kwa sababu ya watesi ambao wanaendelea kunitukana. Moyo wangu umeinama, nafasi yangu imeinama. Lakini anarudi kuisemesha nafasi ya kwake kwamba nafasi yangu, kwa nini kuinama? Mtumaini Bwana, mtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini maneno haya yanakuja mbele zako mama yangu, yanakuja mbele zako baba yangu? Ni majira, ni nyakati ambazo havipingiki. Kila kona ni kilio, kila kona ni maumivu. Ukitembea kila mahali, watu wameumizwa, watu wamejeruhiwa, hawana amani, hawana furaha. Hata ukikutana nao wanacheka, hata ukikutana nao wanaimba, lakini ndani yao kuna majeraha ya ndoa zao, kuna majeraha ya waume zao, kuna majeraha yamekaa ndani ya mioyo yao, ndani ya nafasi zao. Lakini neno la Bwana linakuja asubuhi ya leo, linasema na wewe mama kwamba usiname mama, usilie mama yangu, liko neno la Bwana asubuhi ya leo. Ungana na Daudi, isemeshe nafasi yako, iambie nafasi yako, usiname, usilie, usihuzunike, usifadhaike. Mtumaini Bwana aliyefanya mbingu na nchi. Hakuna mwingine wa kumtumaini zaidi ya yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Daudi anaisemesha nafasi ya kwake? Na namna ya kuisemesha nafasi ya kwake, ukitazama kama mwanadamu unaweza ukapiga picha ni kitu gani ambacho kiko mbele za Daudi, lakini angalia chaguzi la Daudi. Nikwambie mama yangu, pembeni yako yuko mume wako, hata kama ni mwanamke, pembeni yako yuko mke wako. Mbali ya mke wako, pembeni yako kuna duka lako. Hata kama si duka lako, pembeni yako kuna mifugo yako. Hata kama si mifugo, benki kuna pesa inasoma. Lakini ndani ya hivyo vyote Daudi hakuvitazama, akamtazama Bwana, akasema nafasi yangu, mtumaini Bwana, mtumaini Bwana. Kwa nini kuinama? Maana alijua pesa zitamsaidia, mke atamsaidia, chochote kinamsaidia. Yuko Bwana wa neema, yuko Bwana wa baraka, ndiye atakayemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani anasema hivi? Kwa sababu yule dada na yule kaka alisema, nikioa nitatulia na mke wangu, nikiolewa nitatulia na mume wangu. Lakini ameoa, imekuwa kilio, anatafuta njia, anatafuta mlango wa kutokea, lakini yuko Bwana wa mbingu na nchi. Nakwambia yuko Bwana wa neema. Usitoke mama, usifikirie kuchomoka, hata kama umelishwa, hata kama umeumizwa, mwambie nafasi yangu tulia. Yuko Bwana wa neema, yuko Bwana wa baraka. Ndiyo maana nikasoma maneno ya kitabu cha pili, anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na wote wakao ndani yako. Kwa katika mazingira haya, kama mwanadamu uliyepata neema, uliyepata kibali cha kwenda mbele za Bwana, naomba usilie na chochote mama, naomba usilie na chochote baba. Kama Bwana wa neema amekupa uzima na afya, usitazame chochote, mtazame Bwana wa neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hakika dunia imeharibika. Hakika dunia imechafuka. Nani wa kutuliza mawimbi kama dunia imechafuka? Dunia imeharibika. Wakuu wa nchi wanalia, maaskofu wanalia, wachungaji wanalia, hapana usalama. Yuko mmoja mwenye kuleta usalama, yuko mmoja mwenye kuleta usalama juu ya maisha ya mwanadamu. Acha wanadamu wanyamaze, lakini yuko Bwana mwenye majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama masikio Yako yatakuwa magumu kama masikio yako hayatakuwa mepesi kusikia, hata kama ufahamu wako utakuwa unapoteza kumbukumbu. Lakini tukumbushe jambo moja kwamba kumbuka majira ya korona, nani alisimama, nani alinena? Hata Ulaya, hata wazungu walinyamaza kimya, lakini Ebeneza, simba wa kabila la Yuda, alisimama kutetea binadamu, alisimama kutetea watoto wake. Ndiye tunamsema katika ibada hii, ndiye Daudi anasema e nafasi, e nafasi yangu, kwa nini kuinama? E nafasi yangu, kitu gani kinakuumiza baba yangu? Kitu gani kinakuumiza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni watoto wako wanakuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuumiza watoto wako. Unajua walikotoka. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Neno la Mungu linasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa wewe hauna cha kwako. Kitu gani kinakuhuzunisha? Vyote neema ya Kristo imekupa uvipate. Hakuna hata ungetumia akili, hata ungetumia fahamu. Mchungaji alisema watu walisafiria magari yale yale wakapata ajali, waliumwa ugonjwa ule ule wakaondoka. Usiseme wewe ni ujanja, ni neema ya Bwana, ni uwezo wa Bwana uliofanya uwe navyo hivyo, uliofanya uwe na mume huyo na mwanamke huyo, si akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukahuzunika kwa kitu kidogo. Unaweza ukahuzunika kwa kitu kidogo, lakini nakwambia usipomtumaini Bwana, shetani anaweza akachezea ufahamu wako. Ukahuzunika umeubiwa, ukahuzunika mume wako arudi nyumbani, ukahuzunika mtoto wako amepotelea nje, ukahuzunika mifugo yake imeharibika. Lakini zaidi ya yote mwenye kutengeneza ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Iambie nafasi yako isiiname kwa ajili ya tumbo linalokusumbua, isiiname kwa ajili ya mguu unaokusumbua, isiiname kwa ajili ya mgongo unaokusumbua, isiiname kwa ajili ya presha zinazokusumbua. Hakuna daktari bingwa mwingine zaidi ya Yesu aliyefanya mbingu na nchi. Ndio maana watu wanaenda India, ndio maana wanaenda nchi za nje, lakini Bwana wa neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amesema vitu vyote ni mali ya kwake. Kwa usiseme mguu huu ni wa kwangu, mkono huu ni wa kwangu, kichwa ni cha kwangu. Hakuna cha kwako ulipo, vyote ni vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba, mtumaini Bwana, maana hakuna kitu kingine cha kukitumaini hapa duniani. Nikakwambia mpendwa, hata ungejivunia magari, hata ungejivunia pesa, hata ungejivunia watoto, hata ungejivunia mke, hata ungejivunia chochote, lakini kumbuka siku ya kuondoka duniani, kitu gani unachobeba ambacho unajivunia? Kitu gani ambacho wewe hata akigusa acha, akigusa acha, akigusa tayari. Sasa wakati wa kuondoka, kitu gani nakumbuka? Unaviacha kwa mwenye mali, kwamba ulinipa nitunze kwa wakati, lakini majira yanaondoka, ninaviacha. Unajua namna ya kutunza, utamkabidhi nani, ataendeleza nani, unajua wewe. Lakini zaidi ya yote, pata na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. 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 Haleluya. Huyu Yesu tunayemsema, watu wamejaa hapa, si kwamba hawajasikia habari zake, wamesikia habari zake kwamba huyu Yesu anaokoa, anaponya, anatenda hiki, lakini bado hawajaonja
Juu juu, sijui yuko mashariki, sijui yuko magharibi, sijui yuko wapi. Bwana unaye. Mtafute Bwana, inua nafasi yako, imtumaini Bwana, atende muujiza kwako, atende uwezo kwake, na uwe na cha kusema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Hivi Yesu pasipo panado anaweza kukuponya? Kanisa, nauliza, hivi Yesu pasipo aspirini, pasipo kwenda dispensari anaweza kukuponya? Au mpaka uende kule ukachukue vidonge ukadunge sindano ndipo uje mshukuru Yesu ameniponya? Hivi hapa panakaeje? Bwana Yesu asifiwe. Nimeleta siasa nyingine, lakini nakwambia Yesu hata pasipo panado unaweza ukaponya tumbo, pasipo sindano, pasipo vipimo mgongo unapona, presha zinapona. Huyo Bwana ninayemsema nimemthibitisha, nimemwona akiponya mwili huu pasipo kidonge chochote, pasipo kwenda hospitalini. Nimemwona Bwana, hakuna chochote, ni miaka imeenda. Kwa hata nikisimama mahali hapa kusema habari zake kwamba huyo Bwana, sina chochote cha kujivunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana nasema watu wamejeruhiwa, walijivunia ndoa zao, lakini wanalia na ndoa zao. Utajivunia nini? Utajivunia nini? Watu walisema nikizaa watoto ndivyo watakuwa na amani, lakini saizi wanatafuta njia ya kuwarudisha watoto walikotoka. Amani yako iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapenda saizi nyumbani ya kukariki, yuko Muhimbili, yuko Rufaa, yuko Ikonda, yuko India. Amani yako iko wapi? Amani iko kwa Yesu. Peleka maisha yako kwa Yesu, mkabidhi Yesu. Wewe ni mali ya Bwana. Na mali pengine watu wamedanganyika, watu wanakuja, utakufa, utakufa, utakufa. Sasa hautakufa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakuambia utakufa. Imani yako hiyo, imani hii haipo saizi, ilikuwa zamani. Punguza imani. Yesu ni yule yule jamaa, hajabadilika. Aliyeponya, aliyeokoa, aliyetenda ni yeye anayefanya mpaka sasa. Hakuna mzungu, hakuna Mwafrika, hakuna mweusi, hakuna mnene, hakuna mwembamba. Yule yule aliyesikia habari zake ndiye Bwana mabwana, ndiye leo tunasema nafasi yako usina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kinachokuchanganya katika maisha yako? Kitu gani kinachokuliza katika maisha ya kwako? Hata ungezungukwa na misimu mpendwa, hata ungezunguka eneo lililojengwa, wamezunguka wachawi wote, lakini ukiwa na Bwana wewe ni mchawi kuzidi wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sio mchawi, kawaulize wachawi kiboko cha kwao ni nini. Wenyewe wanaweza wakamalizana wao kwa wao, lakini wakifika kwa watoto wa Mungu walioweka zamana kwa Yesu, wachawi wamesarenda. Ndio kiboko chao. Ndio maana Daudi anasema hata kama hawa wakikutukana, hata kama wakikuuzi, hata kama wakikujeruhi, lakini nafasi yangu inuka, mtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yaani zaidi ya yote maisha ya mwanadamu, tusidanganyane, tusidanganyane. Tusidanganyane, vyote vilivyoko duniani huku vinapita. Hakuna cha kudumu, hakuna cha kubaki. Lakini zaidi ya vyote unavyoviona vya kutisha, unavyoviona vya ajabu, unavyoviona vinaogopesha maisha ya kwako, huyu Bwana amesema yuko juu ya falme zote, yuko juu ya mamlaka zote, yuko juu ya miungu yote, yuko Ya misimu yote, hata wachawi wako chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchawi uliyemsikia hajakufa? Maana anasema huyu baba ni mchawi kuzidi. Na watu wengine walikuwa na shida watakupita malango ni pale, lakini yuko wapi? Mchawi ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawaambia mchawi ni Yesu, ukiwa naye kila kitu kinanyamaza kimya. Kila kitu kinanyamaza. Maana huyu Yesu mchawi, hata wangepanga vikao vyao kuzimu, hata wangepanga milimani, asikopita mwanadamu yeyote, lakini jicho la Bwana linaona. Wamepanga kuja kukumaliza usiku huo, Yesu kabla hajafika anawazuia njiani. Kwa hiyo Bwana wa neema ndiye tunayemtaka tutembee naye, ndiye tunamtaka tuishi naye, ndiye tunataka tukae naye. Mkiri Yesu awe Bwana wa Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapenda, kuokoka ni bure, sio gharama. Hakuna pesa yoyote ya kutoa kama unataka kuokoka, ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wakati nimeeleza habari za wokovu wameanza kutafakari tafakari, wameanza kujiuliza anasema nini? Nasema habari za Yesu. Yesu hakuja kuanzisha dini, alikuja kuokoa. Hata mipango ya wanadamu iliyokuwepo duniani kwamba siweko dini, yaweko majengo, lakini kusudi la Yesu alikuja kuokoa kilichopotea. Eti baba mchungaji, Yesu kusudi lake ni kuja kuokoa, lakini watu bado tumeng'ang'ania. Nilibatizwa, ni Moraviani, acha uwe Moraviani, wachawi watakumaliza. Maana hatudanganyi, ni Wakristo, lakini usiku kucha tuna Yesu. Wananiminya, wananiminya, wananiminya. Kama ni mtoto wa Bwana, nani anayekuminya? Ulinzi wa Bwana uko wapi? Watoto wa Bwana wanalala usingizi fofofo kama tutoto tuchanga, tunaota ndoto hatueleweki tuko wapi. Ndivyo wanapolala watoto wa Mungu. Lakini usipo na Yesu utapiga mapigo, utaimba ngoma ije jioni. Tutaserebuka, tutaserebuka, lakini jioni ulikuwa na wenzako kule, tupambane huku sasa, ndiko mechi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukirudi na mwanaume Yesu, watagonga mwamba. Mahali pengine wataenda, watauona mlima, waone mtoto wa Mungu. Wataenda, wataiona bahari, hawaone mtoto wa Mungu. Wataenda, wataiona miali ya moto, hawaone mtoto wa Mungu. Wataanza kuuliza, hivi wewe unalala wapi? Hivi wewe unakaa wapi? Maana Bwana amekuzidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kufika mahali moyo wako uondoke katika mawazo yote ambayo yalikaa ndani yako, yalikandamiza moyo wako, yaliumiza moyo wako, yalijeruhi moyo wako. Ukiamua, ukiendelea kuinama mama, hapana majibu. Utahuzunika, utalia, na mahali pengine utagoma atakula chakula, utajiletea matatizo. Maana sio suluhisho kugoma chakula, maana sio suluhisho kuendelea kuinama. Hapana majibu. Majibu yako kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majibu ya chochote kinachokulisha yako kwa Yesu. Lakini kama na Mungu amekupa neema ya kuja mbele zake kuabudu, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mwabudu Mungu katika roho na kweli. Usisimame mguu upande, maana tuko ndani ya kanisa, mguu mwingine uko ndani, mwingine uko nje, bado hatuoni njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Huku ndani hakuna bibi ndogo, hakuna nyumba ndogo. Tunasikilizana watumishi wa Mungu.
La kweli. Hakuna kuwa na nyumba ndogo, nyumba ni moja. Lakini tumeingia makanisani, nyumba ndogo ipo, nyumba kubwa ipo. Tunaenda na mbingu ipi? Tunamtafuta Mungu yupi? Ndio maana mama wa nyumba kubwa analia, anahuzunika, lakini nakwambia mama usilie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama baba ana nyumba ndogo, mwambie baba, mtumaini baba, kuna vitu ataenda kufanya. Usilie, usihuzunike, usimchukie, sio yeye. Lakini nasema na Wakristo waliomkiri Bwana, ambao wamekubali kumwabudu Bwana, ondokana na hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mabinti tusidanganyike katika ubinti wa kwetu. Hata kama umechelewa kuolewa, usidanganyike na kijana yeyote. Usidanganyike na kijana yeyote atakayekuja kwako na kupenda, nitakuoa, lakini kabla tushirikiane mapenzi, jua huyo ni jambazi. Bwana Yesu asifiwe. Asikudanganye na usiwaze kwamba nikimkosa huyu nitapata wapi mwingine. Najua ukimkubali huyu utamkubali na mwingine, ndoa yako haipo. Tutaserebuka, tutacheza, tutaishia mitaani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bantu bakyala, umalafyala tupakisye, umalafyala tupoke, umalafyala tuketeko, akabalimo kamalike. Isegeleshe kyani mutwa, utu aje na nungwe, utu akulongosye, utu akutime, manga jojo akutwale pakisu. Leka vyose vyo vikukinda. Balinga bafinakile. Akuja jauku. Bariko bakimoge biketa. Bariko bambage. Bariko bapipiliga. Batijo jijuswe. Nalinga kindile, batuko mwana wa mundu akindile. Balipoki nyakyala. Isegerese kumalafyale. Kyala kupakisi. Kyala kuketeko. Kolela malafyale mu nyumba yako. Akaja kujungi. Akaja kujungi. Uka mbusorofu, mbwerefu, mbutari, akaja kujungi. Alimwene Davidi. Alimwene kipanga msiku. Alimwene. Akaja kujungi, akaja kujungi. Alimwene. Alanduke kiapasi nikakumwanya. Abandomi bikumpala, abapakiso bikumpala, inyanja sikumpala, endomi sikumpala, oresi lukumpala. Bwana joja tolile mwene, akaja kujungi wa mwene, mwene joja bagire. Jojo bakumbopela. Kumyake kwa kuwifiso. Kwa kuna kilipi kisyaje kisisia. Kwa kukiaga poki kisyaje kisisia, ikia vifisako. Yesu mwene joja bagirire. Yesu mwene joja bagirire. Kolele asuluke kati mmoja gwako. Atendekesye. Arwashe moyo gwako gugonangike. Agutware pabununu. Ukabwakulira bwira uli bwakuseka. Kanisa tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyie ni watu wazima, mnaelewa. Muli bantu bakusi mukusyangania. Ukuti Abandu begene bali nukikuru nyama umputi abapinyeni hapa ate mubukege n'urutengano. Lero bafikire pakaja bingire pasebule, wabingire pasebule unyambalo kubuka kusofa ukikuru kusyala pasebule ibi hapo uweki buli bujire kurarusha kanya nguti umputi abapinyeni hapa unyambala n'ukikuru ate mubukege n'urutengano lwantwa niitaje syosa abasumire basokirepo na abasindikiri babasindikire babafikishe pakaya kaya kinu kwaka wobe batie tufikire leo bafikire bafikie pasebule amajoro bafikire onindwana okoto ngusiana papasebule okikuru kubuka onyambala kubuka kusa uwengi bulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Piga Yesu makofi kama wasiele wasema. Ndwari nyango lero, ndwari nyango. Yesu jo ndume gwitu. Apa akajapo nyambala, akajapo kikuru, twese ngeni mwa Yesu tuli bakikuru. Lepo watu bakikuru, uwegi wa Yesu wa bupoki. Ukuti mundu lingitike okuwambirira ubupoki. Ujwe gigwe na Yesu. Uju kukana ubupoki. Akankasi kwa Yesu. Mange Yesu sio kupinya uwegi na ugwe. Ameleta habari za wokovu juu yako. Unapomkataa Yesu, umekataa kufunga ndoa na Yesu. Unapokataa habari za wokovu, umekataa ndoa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi habari za kuokoka ni ngeni masikioni mwako. Ndio maana hata huyo binti tunaweza kumshangaa, hivi ulikuwa unaenda kufanya nini kwa huyo mwanaume kama ndoa yako hauielewi? Lakini tuko ndani ya kanisa hatuelewi, sijui wachungaji umeleta nini mpya, sijui wokovu ndio nini. Sisi ndio tulianzisha kanisa la Iyunga, sisi ndio wazee wa zamani, tunalijua kanisa. Haulijui kanisa mama. Habari za Yesu, hakuja kuanzisha kanisa, hakuja kubatiza, alikuja kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo ndoa ya Yesu iliyo halali. Ndiyo ndoa ya Yesu iliyo halali. Basi jiandae kumpokea Yesu majira haya, kama ambavyo yule mwanamke yuko tayari kwenda kuchumbani kwa mume wake. Fumba macho yako muombe Mungu. Fumba macho ya kwako ni muombe Mungu. Sibagirire kukupala kyala kwa Dawidi, kyala kwa Yakobo gwensisia, gwe gwalialiki kya pasi nikakumanya, gwe vyosa ifya mparanga vikukupala na kukwimika. Ngutindaga maravyale kwinongwa ya isiku ya lilile litata siku wagirire kujapo kibaga kyako kikemo twisile kwikemesa tebako marafyale waliko bakikulu waliko banyambara waliko balindwana waliko balumyana juani abapakishe tata, juani abapoke tata, juani tata kete ndubura syabo sisurumenie tata sikurira tata zili namasosi marafyale juani asiketeko juani asipoke juani tukukukorera marafyale. Tunakuita Bwana wa neema, tunakuita Bwana wa baraka. Mtazame mama yule Jehova, mtazame baba yule Jehova. Tunakuita mtakatifu wa watakatifu, Simba wa Yuda. Baba, itazame ndoa ya yule mama. Baba, tazama mapito yake, kilio cha kwake, maumivu ya kwake, shida ya kwake inayomtesa Bwana. Lakini iko neema, iko neema iokoayo, iko neema iponyayo, iko neema ya baraka. Asubuhi ya leo Bwana, nalisemesha mbingu na nchi Baba, kwa ajili ya kanisa la kwako, kwa ajili ya kanisa lako. Kama yuko mtu Ambaye anataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, iko neema juu yako, uko mlango juu yako wa kusogea mbele za Bwana, afanyike ukuta, ukuta wa moto, miungu na mapepo na mizimu ya mababu isiwe na mama, isiwe na mamlaka, isiwe na nguvu juu ya maisha ya kwako. Neema ya Jehova ikakomboze mtoto wa Bwana. Kama yuko mtu anaweza kunyosha mkono wake mahali alipo, niombe kwa ajili ya kwake, ambaye anataka kukabidhi maisha yake mbele za Bwana, kumkiri Yesu kwamba awe Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwake. Kama yuko mtu katika hema hii anaweza kunyosha mkono wake mahali alipo. Sante mnaonyosha, sante mnaonyosha. Kama yuko mtu, hii ni faida ya kwako, sio ya mchungaji, sio ya mhubiri. Mambo ya kutengeneza moyo wako, nafasi yako pamoja na Bwana wa neema na baraka, hii ni nafasi ya kwako. Kama yuko mtu mwingine anainyosha, naomba tulionyosha mkono tupite hapa mbele. Tulionyosha mkono tupite hapa mbele. Sogeni mbele hapa mlionyosha mikono yenu. Piteni hapo mbele. Ambao mlikuwa mmenyosha mikono, wengine tukae. Ambao walinyosha mikono wapita hapo mbele. Kijana pale ulinyosha mkono, njoo. Mtanifuatisha maneno haya nitakayosema. Sema Bwana Yesu. Wape maiki hawa vijana, wape maiki. Sema Bwana Yesu, tunakuja mbele zako.
Bwana Yesu, tunakuja mbele zako.
Sisi ni watoto wako uliotuumba kwa mfano wako, kwa sura yako. Tunashukuru kwa neema hii uliotufunulia siku ya leo, kutambua kwamba tumeishi peke yetu pasipo wewe kutuongoza, lakini leo tunaiona neema yako.
Tunashukuru kwa neema hii uliyotufunulia siku ya leo, kutambua kwamba tumeishi peke yetu pasipo wewe kutuongoza, lakini leo tunaona tunatubu
Tunatubu Yesu makosa tuliyofanya kwa kujua na kutokujua.
tuliofanya na kujua na
Tunaomba tusamehe.
Tusamehe.
Tunaomba Yesu, futa majina yetu kwenye kitabu cha hukumu.
Naomba Yesu, futa jina yetu
Andika Yesu majina yetu kwenye kitabu cha uzima tangia leo. Yesu, endelea kunifuatisha maneno haya. Sema Yesu, tunajitenga na kila mikataba kutoka kwenye koo zetu, upande wa mama, upande wa baba, tunajitenga na kila mila na kila maagano ya magonjwa, ya misimu, ya kutokufanikiwa kwa namna yoyote.
tunajitenga na kila mikataba kutoka kwenye koo zetu, upande wa mama, upande wa baba, tunajitenga na kila mila na kila maagano ya mizimu
Yesu, tuko mbele zako, mbingu zako na nchi yako zinashuhudia kwamba sasa tumeambatana na wewe tangia sasa hata milele.
zinashuhudia kwamba sasa tumeambatana na wewe tangia sasa hata milele.
Sifa utukufu ni vya kwako, tumaini mfalme wa neema. Wewe ni Mungu peke yako, hakuna mwingine tena. Baba, ninawainua watoto wako e Bwana, ambao neema ya siku ya leo, ibada ya leo, Bwana wa mbingu na nchi, mbingu zako zinashuhudia, mbingu zako zimesimama, malaika mbinguni ya Bwana wanashangilia kwa ajili ya neema hii ambayo Bwana neno lako linasema neema iokoayo wanadamu Kwa saa ya Bwana wamekukubali mfalme wa falme. Baba, vikaongezeke ndani yao, vya kiroho vikaongezeke, vya kimwili vikaongezeke Baba juu yao. Lakini zaidi yote Bwana, ninawatenganisha na kila maagano na kila mikataba na kila magonjwa ya kurithi kutoka kwa babu zao, kwa bibi zao na kwa Bwana, chochote chenye kusimama juu yao tangia sasa, na ajili ya uweza na ajili ya nguvu na mamlaka na enzi na uweza na damu yako ya Pasaka ikaendelea kunena mema. Utukufu na uweza ni vya kwako. Ninawakabidhi Bwana mchungaji mwema mbele za uso wako. Sifa, utukufu na heshima ni vya kwako. Kanisa, tumpige Yesu makofi na vigelegele. Shangilie Bwana wa neema mwenye utukufu. Mungu akubariki bibi. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu awatunze. Amani ya Kristo iwe juu yenu. Neema ya Kristo iwaongoze. Twende tukakaa. Pige Yesu tena makofi na vigelegele. Pige Yesu makofi na vigelegele tena. Shangilie Bwana wa neema na wapokee. Uweza ni wake na nguvu ni za kwake. Usishangae. Hii ni almasi. Adui anaitafuta kwa nguvu, hapa ameshindwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe nafasi ya pekee kwa mahitaji mbalimbali ambayo yanayo mtu. Chochote kinachokutesa, pita hapo mbele tumwombe Mungu. Mahitaji yoyote uliyo nayo, iwe ni tumbo lako, kifua chako, ndoa yako, chochote ambacho nakiona kiendi kwako, moyo wako umeinama, moyo wako unalia, hauna majibu. Tuko mbele za Bwana aliyeumba mbingu na nchi, na ikulu ya Bwana inatambua kinachoendelea mahali hapa. Hii ni faida ya kwako, sio ya mhubiri, sio ya mchungaji. Pita hapa mbele tumwombe Mungu kwa ajili ya kwako. Hii ni nafasi ya dini. Kama nilivyosema, tusogee. Weka tumaini. Yesu alipofika kwa Martha, Martha analia kwamba Yesu ungekuwepo ndugu yangu asingekufa. Asingekufa. Yesu anasema usilie. Nilikwambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Niwaambie ndugu zangu mliopita mbele, muamini Mungu. Muamini Mungu kwamba kwake hakuna isiyowezekana. Ni wewe tu mazingira ya kuamini. Nasema mbele yako, nimemthibitisha huyu Yesu akiponya mwili wako. Pasipo panado, pasipo aspirini, ni miaka imeenda. Sijajua panado, sijajua aspirini. Hata marongeni kwangu wanajua kwamba Yesu anaweza. Hata watoto wanajua. Sina pressure. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Shika kifuani wote. Sema Bwana Yesu, tunakuja mbele zako. Sisi ni watoto wako. Unatujua ya magonjwa. Wewe ulisema, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nasi mtanipumzisha. Tumekuja Yesu, tunaomba utupumzishe. Kila mmoja atausemesha mwili wake. Sema hivi: ewe mwili wangu, sikia neno la Bwana, kwa kuwa ilikuwako njia na mlango wa kuingilia magonjwa yaliyoingia ndani yangu. Ninakusemesha ewe mwili uliyefungua mlango wa kuingilia magonjwa, leo fungua mlango wa kutokea magonjwa yote yaliyo ndani yangu. Ewe mbingu, Tangaza, na hiyo ni ya kwangu, ninapokea uzima kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hii, mbingu sikia, ninaamini nimepokea. Funga macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mwokozi, mfalme wa neema, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, wewe ni Bwana wa neema na wa pekee. Ninawasogeza watoto wako e Bwana waliopita kwenye madhabahu ya Mungu. Baba, hawajapita mbele za wanadamu, hawajapita mbele za madhabahu ya Bwana. Madhabahu ya ikulu yako iunganishe na madhabahu ya Bwana kwa ajili ya chemichemi ya uzima na afya ndani ya watoto wako Bwana waliokuja mbele zako sasa. Baba, unajua mateso yao, unajua maumivu ya Bwana. Kwa jina la Yesu nalisemesha mbingu na nchi ya Bwana, kutangaza mfalme, kutangaza Bwana, niko maliko kama ulikoweka mlango Baba kuingilia magonjwa ndani ya watoto wako ya Bwana. Na ni Mungu natangaza Jehova katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ya Bwana, kubatilisha chochote ambacho kilisimama juu ya watoto wako Baba, kwa ajili ya mateso, kwa ajili ya magonjwa. Baba, naisemesha miili yao sasa ya Bwana, naisemesha miili yao sasa ya Bwana, kufungua mlango tumaini. Baba, magonjwa yote yanatoka, magonjwa yote yanachomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba natangaza, Baba natangaza, mbingu sikia, hata kama ilitangazwa, hata kama ilinenwa kwamba Baba watakuwa wanaumwa, watakuwa wanateseka, watakuwa na magonjwa, lakini siku ya leo Baba ninafuta kile kilichonenwa, iwe ni miungu, iwe ni mapepo, wawe ni waganga, iwe ni wachawi, vyovyote walivyonena, mbingu zako zinanena, mbingu zako zinahubiri Baba utukufu wako. Na Baba umesema umeketi mahali pa juu ukitazama Bwana kuugua kwake Bwana aliandikiwa kufa, kuugua kwake Baba aliandikiwa kufa Bwana, kwa jina la Yesu. Baba, mifungo minatia, minyororo natia, natangaza mbele za Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana majeshi, ninaamuru magonjwa yote sikia, mliokaa ndani yao, chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu. Bwana majeshi, nami Baba ninaamuru uzima na afya kurejea ndani ya watoto wako. Saa ya Bwana, saa ya Bwana, saa ya Bwana, kutokana Jehova na kuamini kwao na kukiri kwao, wakapokea haja sawasawa ya moyo wa Bwana, kwa kari ya haja ya mioyo yao na maisha ya Bwana, wakapokea uzima, wakapokea uzima, wakapokea afya kwa jina la Yesu. Mateso mwisho kwa jina la Yesu. Bali ya Bwana na ajili ya nguvu na uweza na mamlaka juu ya Bwana na mwili uzima toka utosini mpaka wa mguu, kisiwepo kiungo chochote Baba cha kusumbua ndani ya Bwana. Kwa jina la Yesu ninatangaza, ninatangaza kwa jina la Yesu, kwa nafasi niliyopewa kwa jina la Yesu, pokea uzima, pokea afya, pokea uzima, pokea afya. Ni haki yako, ni haki yako. Pokea uzima, mwili wote wa magonjwa, pokea uzima, pokea afya kwa jina la Yesu. Pokea kwa kari ya imani yako. Sifa, utukufu na heshima ni vyako Bwana. Ninalibariki na kulinua jina lako takatifu, jina pekee tumaini kupita majina yote. Baba, ninawanyanyua wakina mama Bwana, damu yako ya Pasaka, damu yako ya Pasaka, damu yako ya Pasaka ikaendelea kunena mema juu ya afya zao Bwana. Chochote ambacho kilisimama Baba kisina nafasi tena Baba kusimama chini ya Bwana. Baba, ninalibariki na kulinua jina lako takatifu, Mungu wa neema na baraka, kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya upendo wako Bwana. Nina asante ya Bwana kwa ajili ya neno lako ulilotuma kwetu, kwamba mioyo yetu isiname, mioyo yetu tulie kwa namna yote Bwana. Sisi ni mali ya kwako Baba, tuchunge Baba, tulee Baba, tubasie Bwana. Baba, ninashukuru kwa ajili ya ushirika uwe Bwana Ayunga Baba, asante kwa ajili ya baba mchungaji, ya wazee wa kanisa na watu zote Bwana, uliyewapa neema na kibali mfalme cha kuhudumu Bwana kwenye madhabahu hii. Naomba.
Neema yako isipunguke, mafuta ya kwako, nguvu ya kwako, mani yako, moto wa kwako, Bwana majeshi, chochote ambacho kinaleta utukufu mbele za uso wako Bwana kikasimame Jehova kwenye madhabahu hii, kwenye madhabahu ya Bwana, kwenye ushirika ya Bwana, ili Mungu wa neema na baraka ukaenda kutukuzwa, kwa kuwa sifa zote zinarudi kwako. Pokea sifa na utukufu na heshima ya Bwana, unastahili kusifiwa kwa jina la Yesu, ikiwa nashukuru, amen.
Pigia Yesu makofi, pigia Yesu. Ongeza makofi, ongeza makofi. Makofi mara tatu. Amen. Basi muda huu sasa uwe ni wa kutoa sadaka zetu na shukrani.